Kamujingi jingi, kamujingi jingi, kamujingi jingi. Demba yale musimba kwana, demba yale. Demba yale kafuyo kwana, demba.
None Samia, none anakondia, mwana mojanye, ama none mojane, mwana mayo.
Naitwa Idi Isa Ngwi ambaye ni Chui, kwa jina naitwa Chui. Nataka niulize, kuna wabunge alikuwa wa kwanza alikuwa Degera, wa pili Degera amechukua miaka mingapi? Kama mitano hivi. Barabara hii mnaisema ya lami, akaja nani? Kamia, na huyo akaja Moni, mpaka sasa hivi sioni. Na wao nasema kwamba barabara eti wapi? Mbona ingia barabara? Na wewe kama utakuja utaiweza?
Asumani Hassan, mtoto wa msemaji mkuu wa hapa. Mimi nina maswali mawili kwako wewe mheshimiwa. Sawa sawa, eh? Kabla sijasema, sauti unaona hii hamna kwa sababu yako. Napita majukwani kukunadi. Utakapokuwa mbunge usisahau kwamba kuna mtoto wa msemaji alikuwa anakunadi huku.
Asante sana, nakushukuru sana.
Swali la kwanza, unasikiaga tamasha la Usandawe, si ndio? Si unalisikiaga? Nini mipango yako? Swali la pili, sisi hatuna ligi ya wilaya. Nini mipango yako?
Mimi kwa majina naitwa Amiri Rajabu, ni imamu mstaafu wa msikiti huu wa Kati, lakini walisimamishwa viongozi wa dini, lakini nikasema na mimi ngoja nitasimama mbele ya mama. Penda viongozi ambao leo mtaingia madarakani, msiache kuwekeza sehemu ya Mwenyezi Mungu, msije mkaacha kuacha kuwekeza sehemu ya Mwenyezi Mungu. Mashekhe, sasa mimi nasema imamu mstaafu, lakini inaonekana amechoka wa miaka 100. Mimi ni kijana mdogo tu na niliamua kustaafu kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe, kwamba nikawapa vijana wengine, jamani, endeleeni, sikuwa na nia mbaya, lakini tunatumikia bado. Wanapokuwa wanateleza tunasimama, kwa sababu tunajua kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ndio ninakotaka kuzungumzia, ndugu zangu wana Kinyamshindo au Mheshimiwa Kunti au Kilalo, ndugu zangu, napenda kumuuliza mimi nyinyi na nyinyi wote, sina shida, sina shaka na rais wangu, sina shaka na Kunti wangu, dada wangu. Nakushukuru na nakuombea Mwenyezi Mungu akujalie mpaka utuendeleze mpaka miaka 5 kupita. Swali sasa nakuja kwa mheshimiwa mgombea wa CCM Bwana Bakari. Mimi pia naitwa Bakari Shabani, mwana Kinyamshindo, naishi kitongoji cha Khasaa. Swali langu linakuja kwamba mheshimiwa mgombea diwani kupitia tiketi ya CCM, tulikuwa na ujenzi wa sekondari ya Kinyamshindo, maana kwamba kata ya Kinyamshindo alikuwa yeye ni katibu wa kata ya Kinyamshindo. Mheshimiwa huyu alikwenda kupinga vijiji viwili kujenga sekondari hii, na maana ya kwamba Takwa Kinyamshindo walipingwa na yeye akiwepo katibu na ndio msimamizi mkuu, alishindwa kuwashauri watu kuja kuungana na sisi kujenga sekondari ya kata ya Kinyamshindo. Je, leo hii tukimpa ridhaa atatusimamieje?
Kwa Samia iko sawa, kundi sawa, shida iko yani roho hapa, kwa sababu hajashiriki kwenye shule ya sekondari Kinyamshindo, ndo shida hapo, au ya kata. Nitakosea nikisema Kinyamshindo ni kosa. Shule ya sekondari kata hajashiriki, na hata sasa tumejenga ofisi ya kijiji, ilikuwa ya kijiji ikawa ni ya kata. Tumewakaribisha vizuri tu, mnafanyia kazi pale.
Na hata sasa hivi watoto wao wanasomea shule ya kata nzima ambayo imechangiwa na Kinyamisindo tu. Nimesema tu hapo, nimeshamaliza swali langu.
CCM safi.
Safi.
Kwa jina naitwa Robert William Selemani. Mimi sina swali, ila nataka tu niwajulishe wananchi wa Kinyamsindo na Watakwa Mengu kwa ajili ya ndugu yetu ambaye leo ni mheshimiwa, tunataka tumpeleke ubungeni. Kwanza kwenye miaka 2000 iliyopita alivyogombea udiwani akawa ilikuwa Chadema na mimi nilikuwa ni Chadema na mpaka sasa bado Chadema. Sasa ndugu zangu, mimi nataka niwahakikishieni ubinadamu tunaoishi ni ule wa mapendo, na kukosea kwa mwanadamu huo kupo, lakini kulingana na siku hiyo ambazo tulikuwa tunaishi na kina dada yetu Kunti, kweli mimi namshukuru Mungu, kuna siku moja tuliwahi kama Bubutole alichukua gari yake, tulikwama kuanzia asubuhi mpaka jioni saa kama hizi, alikuja akatusaidia. Nilimuona Kunti ni mtu ambaye ni msaada kwetu sana, na hilo jambo na wahakikishieni, haya madhaifu wanayosema ya Bakari, Bakari akiwa na tamaa za duniani, na namuelewa dada yetu Kunti ambaye leo tunatarajia awe mbunge wetu, atamsimamia vizuri na atamsimamia kimsingi wa kiubinadamu kama alivyokuwa anatumia ubinadamu wake. Ndugu zangu, napenda kuheshimu kwa sababu ya muda, napenda niwaseme wa Kinyamsindo wa Mengu Takwa, jamani, Kunti rais wetu Bakari, usiwe na wasiwasi sana. Kama una wasiwasi umeupewa, ni changamoto za duniani. Napenda uishi vizuri, lakini changamoto nyingine itakayo kupata wewe, haya ambayo kwenye hilo litawezekana, tutaliishi. Na haya mimi nasema sina mengine ya kuzungumza, nasemeni asanteni, tuendelee na mambo mengine.
Sasa naomba nianze na yale maswali mawili. Swali la kwanza, barabara ambayo ameliuliza baba yangu. Wamepita wabunge wengi, haijawahi kutengenezwa, na mimi nakuja na stori hizo hizo. Je, hivi ni kweli? Baba, mimi nikwambie tu, wanasema kila mitume na zama yake, si ndio? Na kitabu chake. Hatukutegemea SGR kama ingeweza kuwepo treni ya mwendo kasi, lakini ni Samia Suluhu Hassan kafanya hayo mambo na ngoma inakwenda. Hatukutegemea ndani ya taifa hili kwa miaka yote ambayo unaijua umeishi hapa duniani, kama nchi hii na serikali ya Chama cha Mapinduzi ingekuja siku moja ikatoa mbegu za ruzuku na zana za kilimo za ruzuku, lakini ni huyu Mama Samia kwenye kipindi cha miaka 4 na nusu, yeye ndo kathubutu na yeye ndo kaweza. Na mlikuwa mnaona ndani ya bunge, wabunge wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, namna ambavyo walivyokuwa wanasimama na kuisifu na kuipongeza serikali na kuishukuru kwa kupatiwa hiyo huduma. Kwa hiyo nikwambie baba yangu na nikuhakikishie, barabara hii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi ni kweli nilikuwa ndani ya bunge miaka 10, na tangu nimeingia mwaka 2015 kilio changu nilienda na ajenda zangu mbili. Ajenda ya kwanza lilikuwa ni bwawa la Farkwa, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Mpaka namaliza kipindi cha pili nimetoka ndani ya bunge na kuja huku kuomba ubunge sasa wa jimbo. Tumeacha bwawa lile, tumeshatenga bilioni 312 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa bwawa la Farkwa. Na Mheshimiwa Rais alivyokuja mnamo siku ya tarehe 31, alivyokuja Chemba, nilimwambia na mama akanihakikishia kwamba mwanangu tulia, bilioni 312 tutakwenda kuzitoa, mkandarasi asaini mkataba ili tuanze ujenzi wa bwawa hilo. Ni kipindi hiki. Kwa hiyo barabara yako hii unayozungumza nayo ndio ilikuwa ajenda yangu namba 2, kwa sababu nikiwa ninajua wilaya ya Chemba ni barabara pekee ya kutoka Kibirashi Tanga kuja Kiteto Chemba mpaka kwa Mtoro, hii tunapita hapa kwenye Kinyamsindo tunaunga na Singida. Hii barabara kwa wilaya yetu sisi ndio barabara pekee ya kiuchumi ambayo inapita zaidi ya kata 16. Kwa hiyo ilikuwa ni ajenda yangu ya pili kuisukuma serikali iweze kuona namna gani inaijenga hii barabara. Na safari hii na yenyewe tayari tumeshapata mkandarasi, ameshaanza ukanda wa Tanga, ambacho nilimwomba Mheshimiwa Rais waone ni namna gani tupate wakandarasi wanne ili Kila mkoa uwe na mkandarasi wake utusaidie. Na sisi ndio tuna kilomita nyingi kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo pili hilo baba tunaenda kulisimamia, na Mheshimiwa Rais aliniambia leo alisiwe na shida, tunakwenda kusimama. Hii miaka 5 tunaamini Mwenyezi Mungu atasimama na sisi, tutaenda kutenda miujiza. Hata kama hatutaimaliza hizo kilomita 462, lakini tunaamini kuna mahali itakuwa imefikia. Lakini tukipata wakandarasi wanne, tukampata mkandarasi wetu wa Dodoma, tutakuwa tayari tumeipata hii lami ya kwetu kwenye mkoa wetu, kwa maana ya wilaya yetu. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudra zake tunaamini tunakwenda kufanya na tutaweza. Na mimi kama kawaida yangu sitachoka kulisema na kufuatilia kuhakikisha tunakwenda kujenga hiyo barabara. Lakini swala la pili ameuliza kijana wangu Sandawe Festival pamoja na ligi ya wilaya. Ni mambo ya michezo, tutaona kwenye sekta ya michezo tunaweza tukafanya nini. Tunakwenda kuangalia huo Sandawe Festival nini mkakati wangu. Nikikuta mko active tutasimama, tuiboreshe na tuweze kuitangaza ili ijulikane Usandawe kuna nini. Ligi ya wilaya hali kadhalika. Na mimi nimekuwa mdau wa michezo siku zote. Nimeweza kusambaza jezi za mipira pamoja na mipira humu, mfanye mazoezi muweze kukuza vipaji vyenu. Yote hayo niliyafanya kwa sababu nilikuwa najua mipira ama michezo ni ajira, michezo inaleta mahusiano mazuri, lakini michezo pia ni afya. La mwisho, au kabla sijafika mwisho, nimpe Bakari anywe kikombe chake, alafu nitakuja kuhitimisha.
CCM safi. Asante sana wajina wangu kwa kunieleza swali zuri. Maana yake hilo swali lilikuwa linasumbua sana. Maana yake nilikuwa natafuta muda, lakini umenipa nafasi ya kuweza kulijibu. Nikwambie tu kwanza, kile kipindi kilichopita kulikuwa hakuna vikao vya maendeleo ya kata. Tumepiga kelele mara nyingi, lakini havijawezekana. Mpaka nyinyi wananchi wa Kinyamsindo mkaamua nyinyi kwenda kuanzisha ujenzi ule kwa ridhaa yenu nyinyi wenyewe bila uongozi wa kata kuwa na habari. Tukauliza kwamba nani anaanzisha huu ujenzi, mwenyekiti wangu akaanza wakati akaniambia hajui, mheshimiwa diwani akaniambia hajui, katibu mwenezi akaniambia hajui. Kwa kweli nikakosa majibu. Nikaambiwa kwamba kama kwamba hajulikani aliyeanzisha ule ujenzi, kwani msisimame ili tuangalie sehemu nyingine ambayo ni ya katikati kwenda kujenga ile ujenzi wa sekondari. Watu wa Mengu wakasusia, watu wa Takwa wakasusia, na wananchi wote wakasusia. Sekondari kajengwa na kijiji kimoja mpaka ikafikia lenta. Mimi sijachangia kwa, lakini kwamba tulifanya nini? Tulimaliza tofauti zetu kamati ya siasa na halmashauri kuu, tukasema kwamba tukaunge ujenzi ule wa sekondari, na ndio maana nikasema kwamba mimi nikipita tutaenda kujenga mabweni ya shule ya sekondari. Nitawashirikisha wananchi wa Takwa, wa Mengu na hapa Kinyamsindo. Kama nyinyi mlijenga tu peke yenu mkafika lenta, lakini kwa awamu yangu mimi nikishirikisha wananchi wa Takwa kujenga mabweni itakuwa ni kazi ndogo, inawezekana.
Kwanza ni kiongozi mkweli, hajataka kudanganya mtu wala hajataka kupamba, hajataka kufanya chochote, kweli hakufanya. Lakini anahitaji sasa hivi ili aweze kushirikiana na nyinyi. Na mimi niliwaambieni mwanzo, na siku ya tarehe 7 niliwaambia kwamba kwenye uongozi wa Samia Kunti Bakari na kote ninakokwenda, utumishi wangu utakuwa ni utumishi shirikishi. Kwa sababu jambo lolote, maendeleo yoyote tunayoyafanya ni ya kwetu wananchi. Cha kwanza ni vikao. Tutakaa hapa, tutazungumza tunahitaji nini. Tutaenda Mengu watuambie, tutaenda Takwa watuambie. Na leo kwenye ziara yangu ya vijiji vyenu vitatu limeibuka ishu ya hostel ya watoto wetu wa shuleni. Takwa wamesema hostel, lakini na Mengu wamesema, na sisi hapa bado tunaimba swala la hostel. Kwa hiyo ukiondoka kwa akili ya kawaida, Kinyamsindo, kitu mnachotaka kwenye sekondari kwa hatua ya sasa ni swala zima la hostel. Kwa hiyo tukimaliza, tukiapa, tutarudi tuje tuwasikilize. Katika changamoto zetu zote tulizonazo, tunaanza na nini, tunamaliza na nini. Tutawashirikisheni kwenye kila hatua, ili tunapokwenda kwenye utekelezaji tusimwache mtu nyuma. Kunti sitatamani Kwenda kwenye utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo, kumwacha mwananchi yoyote nyuma akiwa hajui jambo lolote. Kwa lazima tuwashirikishe, vikao vya kila ngazi vikae viweze kutuchanganulia, tuje kwenye mkutano wetu mkuu wa kila kijiji, lakini mwisho wa siku tuwe na hitimisho la mkutano wetu wa maendeleo ya kata ambao sasa ndio utakao kwenda kusimamia maendeleo yetu. Nini maana yangu? Naomba niwaombe tena Wanyakinyamsindo, naomba niwaombe tena, kama tunaitamani kata hii na tunatamani maendeleo na mnatamani Samia na Kunti tuweze kufanya kazi kuwahudumieni vizuri, tunahitaji mtupe msaidizi. Nipeni msaidizi Bakari, nimewaambia atakayeweza kunisaidia. Niko tayari kuila dhamana yake kwa niaba yake. Mimi ndio nitakayemsimamia, na nyinyi maswali ya yeye. Mimi hata mkija kuniambia tumemuita kwenye mkutano hajaja hajafanya nini, mimi kazi yangu ni kumleta hapa, tunahukumiana, tunapeleka barua kwa mwenyekiti Kilalo, tunatengua, tunarudi kwenye uchaguzi, tunaendelea. Lakini ninachotamani ni kutaka mtu ambaye nitakuwa na mamlaka naye ya kuweza kusaidia kusukuma shughuli za maendeleo. Nikiletewa huyo mwingine sitakuwa na mamlaka naye, sitaweza kufanya naye kazi, kwa sababu hata yeye mwenyewe atakuwa ni mtu ambaye yuko bize. Nimewaambia tapiga simu apokei, tatuma huku haendi, ameenda kwenye mambo yake. Kwa tutarudi kule kule. Kwa ni aheri kuwa na cha kwako, hata kama ni kibovu utakitengeneza ili kiweze kutengamaa vizuri, kuliko kuwa na cha jirani ambacho unakiona ni bora, ambacho hujui hatima yake na mwisho wake utakuwa ni nini. Niombe tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025 watakao kwenda kumpa kura Mama Samia Suluhu Hassan awe mwenyekiti, awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nione mikono yake juu kwa wananchi wa Kinyamsindo ili nimpelekee salamu zake kwenu kwamba mnamsalimia na mmeahidi kumpatia kura. Lakini niombe kura za Kunti Yusufu Majala kuwe mwakilishi wenu ndani ya bunge lenu tukufu siku ya tarehe 29. Nione mikono yenu na washukuruni sana, na nitapokea imani hiyo kwa mikono yote na kwa unyenyekevu mkubwa. Niombe kura ya tatu ya msaidizi wetu Bakari Mfuko siku ya tarehe 29. Naomba tukampe kura, nione mikono juu. Na washukuruni sana na Mungu awabarikini sana, asanteni sana. Kaka yangu Imamu mstaafu, nimelipokea na tutaendelea kufanya kazi.